Barbara Gonzalez anatarajiwa kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi akichukua nafasi ya Try Again. Yaani Barbara haji kama CEO.
Na kisa yani, unajua Barbara aliondoka Simba kwa sababu zake mwenyewe. Akuchomolewa, kumbuka kuna mambo alimkumba kidogo akaona siwezi. Mambo ya alikuwa mambo ya nani yale?
Hapa pagumu. Si alikuwa anakaribia kuleta dunia kwa hata mjomba.
Kamjomba kwa hiyo ikabidi akae pembeni.
Sasa kwa taarifa ambazo zimepenyezewa pia na masosi wangu wazuri wazuri ni kwamba Try Again naye shughuli yake inaishia hapo.
Amekubali?
Yeye ataje kubali? Ataje kubali?
Sasa mzee wangu vipi mzee wangu?
Ataje kubali mambo ndo haya. Timu haiendi mzee. Misimu yote timu inaenda, timu imeshakuwa stagnant, haiendi. Sasa unaambiwa kwamba Barbara Gonzalez, tamka vizuri Gonzalez.
He's back.
Barbara Gonzalez, kiboko ya watu.
Huyu kiboko ya watu, toa machozi, toa machozi vijana wengi sana mjini hapa.
Anatarajiwa kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi akichukua nafasi ya Try Again. Tunasubiria. Na watu walikuwa wanamkumbuka sana Barbara. Nilikuwa nasikia tunamkumbuka. Kama mzee wangu alikuwa anasema JPM, mtanikumbuka kwa mazuri. Sawa sawa eh? Na wakati huo pia Magori unaambiwa alikuwa amekaa. Magori unajua alikuwa tu ni mshauri wa Mo.
Kaka pembeni. Anguka.
Naye ndio maana anamtetea tetea pale. Alafu kuchini akaja akajifunga.
Jifunga hiyo plaster. Hiyo plaster. Hiyo salt.
Sasa kwa mujibu wa chanzo makini pia kamati mpya ya mashindano klabu ya Simba itakuwa chini ya mwenyekiti Magori Christutus. Magori naye anarudi.
Sikia pia mwamba ni mzee wa fedha.
Wakati huo CEO mzee wako wa fedha bwana CEO Kajula.
Mzee wa miradi huyo. Mzee wa miradi vipi huyo? Amegoma
Mimi juzi nilikuwa namwangalia nyuso tu ndio nilikuwa naiona kwenye mechi yao dhidi ya EF.
Afu jana nimefurahi jana muona jana kwa uwanjani juzi. Sio kawaida usema kuna uwanjani.
Alienda. Juzi tuliwasema kule dhidi ya Mashujaa alimwachia Ahmed mwenyewe.
Piga spana vibaya mno watu wamekula.
Sasa kwenye mechi dhidi ya EF alikuwepo bwana. Nilikuwa namuona uso wake kabisa hauna tabasamu jadid, uso wake kwa uvutii.
Taongea nini wanasema?
Sasa kwa taarifa zilizopo kwenye kikao hicho cha Mo aliokaa, Mo bwana, Mo kweli ameenda, Mo kweli amesikiliza redio za mwenyewe. Mashabiki wa Simba kweli wamemuingia kichwani. Mo kweli ameamua sasa. Na unaona bwana?
Sasa Mungu kajizuru mwenyewe umeona usika vipi?
Mtendaji mkuu wa Simba Imani Kajula naye pia amekubali nafasi yake kuiachia kwa chanzo ambacho ni nacho. Sasa tusubirie haya ambayo tunasema friji bovu yatimie.
Kwa hiyo watu wamekubali, ila mwamba mwenyewe amesema no.
Mwamba lazima yeye lazima amalizie muda wake.
Mwamba amesema no. Umesikia bwana kameramani? Mwamba amesema mimi no, na nilijua tu. Sio kipenzi mengine.
Acha nile raha bwana mie.
Huyu amechagua na watu wengi wamemchagua alianguka vipi? Watu wamemchagua kwa kula, wewe umeteuliwa vipi unaanguka? Kitoleo unang'oka, ila mimi watu wamekaa wakaniambia. Famasiani. Hapo famasi.
Lakini Babra vipi bwana, unaonaje? Babra akirejea pale.
Baba kiboko ya watu. Watu wa mikataba kufuja kufuja mikataba ile ndogo ndogo hizi.
Watu waliondoka wale kina Kaduguda.
Baba apokee. Kwamba hela ipo. Baba anataka fuso.
Unamkubali?
Nataka fuso. Mimi nampenda.
Hata mimi namuelewa.
Mimi namuunga mkono.
Mimi mtu mwenye misimamo namuelewa sana.
Mimi namuona vibaya. Mwisho mimi na misimamo yangu.
Babra akirudi pale discipline atakuwa wachezaji itakuwepo.
Alimtoa mtu machozi ule, mtu mzima.
Watu walikuwa wakifahamu masiara wanakatwa hela. Simba wachezaji umeleta discipline mbovu, unakaa nje.
Michozi, michozi. Muulize mtu alitoka Muhimbili pale kliniki, mpimeni akili huyo mtoto. Famasiana Barbara Gonzalez. Barbara is back bwana wewe.
Babra is back.
Watu wapo.
Babra is back, eh?
Ndio, Barbara is back.
Babra is back. Kwa hiyo wote wamefurahi.
Furahi.
Sasa umeshaona tatizo liko wapi? Tunaongea kila siku kwamba tatizo liko kwa uongozi wewe ukose.
Sasa wachezaji wametoa nani wale?
Eh?
Wachezaji wa Kabencho wametoa nani? Wachezaji wa Kabencho wametoa nani wale? Kina Mashamsham nani ametoa Mashamsham?
Yeye mwenyewe.
Sasa mnawapa kazi wachambuzi wetu unajua wachezaji wanakuja.
Sasa kwa nini alikuwa CEO? Kwani yeye anafanya kazi, kwani anafanya kazi ya scout? Yeye sio scout bwana. Yeye analetewa majina mezani, anapeleka kwenye board, alafu pesa inatoka.
Unajua Sasa mzee wangu Ulumbi, akili za kuomba changanya na za kwako vipi shaka?
Huwezi
Tafuta vingine vigumu vigumu.
nini hiyo?
Piga vibamu, piga spana leo. Salamu Simba huku Feitoto akitumuliwa vumbi za mbio wafungaji bora kusoma ligi kuu kwa msimu huu.
Jana hajafunga. Jana hajafunga. Ameachwa.
Ameachwa ni baada ya mwamba mwenyewe.
Jana Faisal ibidi afunge na yeye. Jana ameshindwa kufunga. Ashaachwa sana Azizi.
Asha sasa Aziz Ki kafikisha goli 14, Faisal goli 13, Waziri Junior Shentembo ndo striker pekee huyo ambaye kwenye orodha ya wafungaji bora au akiwa na mabao 11, Max Zingine Young Africans mabao 9, Samson Mbangula
Goli 14 kwa 13. Ana goli 7.
Samson Mbangula goli zake 8, David Pasco pamoja na Jean Baleke Orthodox pamoja na goli 8.
8 amefikisha eh? Yaani maana Simba hakuna striker alioapia mpaka sasa, ameapia Yan Baleke aliondoka pale.
Tunakuja nafasi 7 iko Kipre Junior, 8 kwa Maarufu Shakir goli 8 8, Mudathiri Haya Bas Iniesta Unguja huyo mabao 8, Amadi Omari wa Mashujaa goli 7, Pacome Zouzoua Zoa Zoa goli 7, Pamoja na Saido Ntibazonkiza bao 7.
Muda. Ntibanzo Kinza.
Prince Dube Mpumelelo yuko angani sasa hivi kwenye upande ufukweni huku goli zake 7, Chama 7 au hizo ndo 7 7. Sasa Simba kinara mabao make ni Chama pamoja na Saido ambao mpaka sasa hivi bado wapo klabuni, wote wa magoli 7 7.
Sawa
Na magoli yao mengi ni ya penalti.
kabisa.
Kama Saido.
Na hiyo ndo unaweza ukasema
Sasa nimezungumza pia hapa kwa msomo wa ligi kuu.
chap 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 chap.
Msomo wa ligi kuu ikawa kwamba Yanga iko pale juu.
Yanga iko juu.
Iko pale juu.
Na magoli ndo umeyataja haya.
Yanga iko pale juu.
Yanga mbona wanatawala? Yanga wachezaji wangapi mpaka sasa hivi wana Young Africans wangapi wanaongoza, wana magoli mengi?
Alama 55 Young Africans. Wana magoli mengi, kuna 14, Nzengeli ana 9, Mudathir ana 8, Pacome ana 7.
Kutokea Aziz Ki na 14. Do. Ndio.
Hawa ni top, hii ni top, hii ni almost kama top 14 hivi.
Sawa. Sasa hii inaonyesha dhahiri kwamba Young Africans wamewazidi timu zote zilizopo kwenye ligi kuu kwa kila kitu. Lakini pia wamemzidi mtani wao kwa kila kitu. Tunafahamu Simba sawa, walikuwa wanasuasua katika uchukuaji wa taji la ligi kuu, lakini walikuwa wanafunga idadi kubwa sana magoli. Msimu uliopita walifunga goli 75.
Na hata msimu ambao si wamekuwa wakitoa ubingwa ligi kuu wamekuwa wanatawala hiyo orodha. Msimu uliopita kuna orodha hiyo kuna mkuta nani Firi acha nusu msimu goli 10, nani Jean Baleke goli almost 9 kama sio 8 msimu uliopita, acha nusu msimu.
Alimaliza goli 10 ya. Yes, Boko
Boko unakuta kwenye orodha hii pia. Kiu unakuta na namba ambapo Saido pia alikuwa anakuja hapo goli 17 top scorer.
Saido ndo alifunga goli 17. Top scorer na Fiston Mayele.
Sasa kama unaona kama mpaka sasa hivi msimu unaenda katika huu ndio kwanza na goli 7, mpaka ndio goli 10 za msimu uliopita. Sasa kama Chama msimu uliopita alikuwa ndio kinara wa assist, mpaka sasa hivi ana assist 5 pekee. Kwa hiyo that means kuna sehemu Simba hapako sawa.
Kiwango duni sana.
Kwa Simba tutakuja baadaye.
Yaani unaishia tu kusema kwamba kwa msimu huu Simba na kiwango duni sana.
Tukae sasa, nataka tukae hapa Simba kaa pale juu.
Katika kila maeneo wameruhusu magoli, hawafungi magoli.
Sasa tuache kwanza sisi tukae kwanza na Aziz Ki huyu. Na tukae kwanza kwa Aziz Ki, kwa Simba tutakuja.
Usinitoe sasa huko nje.
Twende pole pole.
Yaani mimi leo ni kama gari.
Twende pole pole.
Ukinisukuma naingia mrama.
Tukae kwanza kwa Aziz Ki Stefano, mtoe msoka. Au msoka anasema huyu jamaa huyu mpira hapa toboa, kama yani huyu anatoboa mpira.
Sawa. Kwa Stephane Aziz Ki
Na Aziz Ki wewe ulimpinga huyu Aziz Ki mzolumbi.
hapana, msimu wa Nabi, msimu wa Nabi, sawa, msimu wa Nabi nilimkataa Aziz Ki kusema ukweli.
Mzolumbi. Risiti tunazo mzee wangu.
Huo ni ukweli, friji langu lilikuwa bovu, nikasema Aziz Ki huyu sio Aziz Ki yule wa ASEC Mimosas. Nikasema why apewi nafasi?
Nikakwambia mwa.
Yaani mimi nilikuwa nalia kwa nini Aziz Ki alikuwa anapewa nafasi duni.
Nikakwambia umeingia kwenye mfumo ya.
Na akiwa anaingia pia uwanjani Aziz Ki hatuoni yale makeke yake, hatuoni fujo fujo zake. Lakini amekuja Gamondi, game changer, ndo balala Aziz Ki naona. Kwani uongo? Hata uliza wadau hapa hivi wanakuambia.
Au ni baada ya kuona timu yote inamwangalia yeye. Unajua sometimes kwenye timu kama unaona timu inakuangalia wewe, hata ile hali ya kupambana pia ina drop, unaona it's okay.
Hivi unajua Aziz Ki sasa hivi anaweza akawa CEO eh?
Basi. Kuna watu nasikia.
Unakumbuka Mbappe alipewa nini? Mbappe alipewa CEO.
Mzee Rumi tuondoke.
Yeye ndo anaweza akaongea chochote ndani ya klabu ili asiende Real Madrid.
Mtoto.
Kwa hiyo Stephane Aziz Ki na yeye hadi Young Africans kumconvince kuendelea kusalia pale, amepewa vitu vingi sana. Kuna priorities kibao amepatiwa pale. That's why Aziz Ki akiwa uwanjani ni more than coach, akienda nje ni kocha tu. Yaani Aziz Ki ndani akiwa ni kocha mchezaji, akienda nje ni kocha vile vile. Yaani hakai pale kwenye kiti yeye, muda wote anaanikiza wachezaji wake wachangamke, wafunge magoli.
Sawa sawa.
That's how wachezaji wakubwa wanapaswa kuwa. Sasa mchezaji ukishapewa malengo na majukumu ya kufanya, ukapewa bonus, ukapewa kila kitu unachotaka, ina maana kwamba wewe lazima uonyeshe vitu, uende extraordinary.
Sawa sawa.
Sasa kwa haya anayofanya Stephane Aziz Ki kwa msimu huu, mimi sishangai. Ubora alionao ni mkubwa vibaya sana. Kwanza goli alilolifunga jana uliliona?
Nimeliona.
Eh?
Nimeliona.
Goli la Aziz Ki lile.
Nimeliona.
Ile goli gani lile? Zile kaita majina mengi sana bwana Walter. Funga bonge moja la goli.
Magomo.
Lakini anatengeneza pia, anaipa timu yake balance, yani wachezaji wanacheza wakiwa na uhuru kabisa, yani bila shaka yoyote kwa sababu yuko pale ndani Stephane Aziz.
Na amekuwa na msimu bora sana.
Alafu ana upendo mkubwa na wachezaji wenzake.
Mabao 14 msimu huu, assist 7.
What a player.
Mchezaji pekee amelingana assist moja pamoja na Tolakosi wote na 7-7. Kinani bado ni Kipre Junior wa Azam FC.
A brilliant player. Sasa ukiangalia namna ambavyo Stephane Aziz Ki yupo kwa sasa, inaonyesha dhahiri kwamba Stephane anataka kubeba domestic titles za kutosha, alafu kwenda kutimiza malengo.
Yes.
Sababu yeye anasema miongoni mwa malengo ambayo amepewa ni kuwapa Young Africans taji la ligi ya mabingwa Afrika au Confederation Cup. Ndio vitu ambavyo yeye viko kwenye moyo wake, ndio ana struggle navyo.
Ni mchezaji mkubwa sana. Sasa hivi sasa ukiniruhusu kwamba bana Stephane Aziz Ki mfananishe na yoyote, sasa ndo naweza nikafanya. Zamani nilikuwa nakupinga. Msimu uliopita ukiniambia Stephane Aziz Ki na Chama nani bora, mimi nilikuwa nakukatalia.
Kuna sasa hivi nani bora?
Kwa sababu nilikuwa nakwambia ndo kwanza msimu wake wa kwanza.
Kwa hiyo tuangalie kwa mpaka sasa hivi sasa, kwa sababu Aziz Ki na misimu miwili kwenye ligi kuu, Chama na misimu zaidi ya mitatu ligi kuu.
Nikasema ngoja kwa sasa. Nikasema kwa sababu
Nani kwa kuona unaona kwamba ndio kiungo bora?
Mpaka sasa hivi kwa namna ambavyo Aziz Ki anafanya
Yaani general tu.
ubora wake to me,
Yaani general tu. Kwa yaani tangu umeanza kuangalia nani bora?
yani kwa namna ambavyo namwangalia Stephane Aziz Ki
Usiangalie msimu uliopita, usiangalie msimu, yani general.
general, yes, sasa hivi nishaona vizuri Chama wa misimu minne akiwa Simba ndio kwa bora, lakini kwa sasa Chama na Aziz Ki kwa namba ambazo wacheza wote namba 10 wale.
Ushaona vizuri sasa hivi? Sitaki kusikia msimu. Nataka kwenye mimi. Mimi sitaki tu mimi na uje kuna kwanza waita kwamba GOAT of all time. Kwenye attack midfielders hapa ambao ushawahi kuwashuhudia wewe. Sasa na ambao mpaka sasa bado wanacheza ligi kuu Tanzania bara, nani ni bora? Ambao mpaka sasa anacheza current na ambaye pia bado yupo kwenye ligi kuu anacheza mpaka sasa hivi. Na umemshuhudia hata kama msimu 10 it's okay. Lakini bado kama bado ana ubonda na yuko ligi yetu sisi, nani nataka kuniambia ni bora?
Sasa mimi hapa nakuja hapa sasa, yani hapa mimi leo nasema kabisa wazi, Aziz Ki one of the best attacking midfielder we have in this country
Ujibu swali kutokana kama ninavyotaka mimi. Kwa sasa hivi au ambao tushakuwa naye.
kwa sasa hivi. Yeah, of course, kwa sababu ni msimu wake anaenda msimu wa tatu sasa. Hii ni msimu wake wa pili anamaliza. Akimaliza hapa ataingia kwenye msimu wake wa tatu. Now we can judge him. Before ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumzungumzia Stephane Aziz Ki kwa sababu tayari Chama alishafanya mengi sana kwenye ligi. Lakini kadiri siku zinavyoenda sasa watu wanakuja ku prove wrong kwamba kuna wengine bora zaidi wapo.
Kwa hiyo kwa
Wanakuja na wamekuja ku take over. And that's sasa hivi unaweza ukamzungumzia Stephane Aziz Ki kwa engo nyingi sana kwa ubora wake alionao ndani ya uwanja. Atakuofa katika viwanja virahisi, viwanja vigumu. Stephane Aziz, iwe katika uwanja wa Mkapa, iwe Chamazi, iwe uwanja wa maji Majaruba kama jana, atakuofa. Lakini Chama Clatous ni mtamu sana akicheza kwenye uwanja ambao una kashikashi au mechi nyepesi nyepesi, zile mechi laini, Chama atakupindua kama chapati kwenye frampeni, atafanya anavyotaka. Lakini Stephane Aziz yeye, iwe mechi ngumu vipi, iwe uwanja mgumu vipi, mwamba bado still ataonyesha ubora wake ule ule. So to me, mimi naenda na Stephane Aziz kwa sasa kwamba ni miongoni mwa kiungo mshambuliaji hatari kuwahi kutokea kwenye nchi hii. Chama atabaki kuwa Chama, lakini currently Stephane Aziz one of the best. Sawa eh? Tunza hii receipt.
sasa Uhuru unaandika
Umekubaliana mimi? Mbona kama vile uso wako una tabasamu wakati namuongelea Stephane Aziz?
sasa unabisha vipi na mwana mtoto mdogo, unabisha na mtoto mdogo mimi leo. Mtoto mdogo unabisha naye vipi sasa?
Kwa mtoto mdogo leo acha ongee tu.
Tubisi mwacha tunakata. Biskuti nini pipi chukua. Sasa
Na uzuri sasa hivi birthday yangu amnipi maji, amnimwagii, mnanipa hela.
mwage maji humu. Umeona pale poka unamwagaje maji humu, unamwaga maji. Tafuta ubaya na watu. Uhuru kwa daima unaandika nani tatizo Simba?
Wanamuuliza nani sasa ngoja.
Wanatuliza sisi pamoja na wewe.
Hapo hao Uhuru mbona kama ananitafuta? Yaani maana Uhuru wamekosa watu wa kuwauliza waje kuniuliza.
Wameandika nani tatizo Simba? Kauli ya mbiu ni ukweli daima.
Kama mimi.
Wameandika ni wazi mashabiki wa Simba hivi sasa wamekuwa wakijiuliza ni sababu gani kwa timu yao kutokuwa na mwenendo mzuri katika misimu miwili mfululizo. Sasa mpaka sasa wana alama 46 Unasoma ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu.
Ndio.
Hapa namuona kuna Benchika, kuna nahodha na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, mwisho na muko namuona kuna Try Again, jaribu tena.
Kabisa. Hapo wasingeweka wachezaji na wao wangeweka viongozi tu.
Nafikiri msoma kwa huyu si nahodha, kiongozi huyu wa wachezaji.
Nani huyo?
Na Mohamed Hussein
Na nani mwingine aliyowekwa hapo?
na Benchika. Juzi alikaa sana benchi. Sasa ondoka.
Benchika amewekwa?
Yuko hapa.
Yupo.
Ayo wameweka tu picha nafikiri, wameweka tu picha wenyewe tu. Wameamua kuweka picha zao hapa. Na nafikiri huwa anawakilisha benchi la ufundi, huwa anawakilisha wachezaji, huwa anawakilisha uongozi. Bila shaka. Sasa Mzongo Ulumbi bwana, Simba amekuwa akizungumzwa kwa namna tofauti tofauti.
Kila kukicha.
Yaani ni ngumu sana kumtetea mnyama wakati huu. Ni ngumu sana kumtetea mnyama wakati huu. Yaani kama hujawakanyagia nje ya uwanja kwenye benchi la ufundi, basi kwenye pitch utawakanyagia tu. Rahisi sana kumkanyagia mnyama.
Rahisi sana.
Rahisi sana kumkanyagia mnyama. Jana juzi Benchika Amekaa tena anajiuliza nini nifanye.
Dakika ngapi amekaa kwenye
Dakika 10 kwenye bench baada ya mechi kumalizika.
Na kwa mara ya kwanza tumeona upara ule.
Alikuwa hajui nini afanye. Kuna wakati ilibidi kofia ile aibamize chini kofia ile baada ya kuona ndugu yake Fredi analeta mzaha mzaha golini.
Fredi Michael Koblani.
Kofia akaichukua akaiweka chini kofia. Maka msema mbona striker apewe nafasi, kama striker nafasi anamuumiza tu moyo wake. Yaani akikosa kiungo sawa amekosa nafasi ya wazi. Pia striker akosa nafasi ya wazi. Mechi muhimu kwa kwenda kuamua hatima kwenye ubingwa msimu huu. Kwa hiyo bwana Benchika mwenyewe naye pia haelewi.
Hivi ile Koblan inawezekana yeye hajahusika kwenye usajili huyo. Yule Koblan pamoja na Jobe.
Wachambuzi mlisemaje nyewe wachambuzi kwenye David Wenzio mkasema kwamba Mkasema nisikize, nakwambia nisikize.
Namba. Tulikuwa tunaangalia namba.
Fanya hivi sikio, nisikize hivi. Ni kwamba akasema kwamba haiwezekani unacheza mechi dhidi ya Al Ahly umpe nafasi striker wako, utapataje magoli?
Nakusikiza sikio. Sasa unampa striker ambaye ndo kama vile.
Sasa yeye akaona tabu hamna. Matokeo sasa kwa nini hakumpa nafasi juzi, mechi ya juzi?
Mbona juzi kwani juzi ndo alitaka kuokoa kule dhidi ya Mashujaa huyo Koblani?
Sasa juzi imekuwa Sasa kwa nini juzi pia wanakuwa pia magoli ya wenzake?
Si alirudisha goli yule.
Na kule ni kuokoa goli. Unaweza kuwa nafasi kwenye space unawekewa.
Sasa inategemea siku na siku.
Alafu nichona shida Simba pia. Unajua shida Simba si washambuliaji peke yake. Hata wale viungo washambuliaji pia wanafunga msimu huu, pia msimu hawafungi.
Mimi ngoja nikupe jicho la kijasusi wewe.
Ah, wewe bwana hapa kama mapanga mapanga tu.
Mimi nataka nikupe jicho la kijasusi. Wewe unaweza ukawa unachambua mpira wa uwanjani, lakini kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa uviangalie. Hivyo unaona wachezaji wa Simba sasa hivi nyuso zao zina nuru uwanjani.
Nuru itoke wapi? Matokeo hamna. Waone unataka nini msimu huu?
Haya, anza tu hapo. Unaona nuru wachezaji nyuso zao zina nuru.
Ah, Mohamed Hussein.
Facial impressions zao zikoje?
Mohamed Hussein kama timu ya babake anaipambania sana.
Sasa hebu angalia wachezaji wakiwa uwanjani wao wenyewe. Wachezaji kama vile miili imegoma, akili imekataa.
Wamenoki. Kwa nini imekataa?
Kila kitu wanachokifanya wao wanasonya uwanjani. Mchezaji anafungwa kama jana nilikuwa naona, juzi nilikuwa naona Henock Inonga Baka anasikitika. Kila mmoja anasikitika. Yaani wachezaji wamekata tamaa. Unajua hii ukitaka kuangalia kwa upande mwingine, kama Walter wewe umeshawahi kwenda umeshawahi kusoma shule za boarding. Kuna ile migomo waga wanafunzi wanaianzishaga ile. Tatu mwanafunzi mmoja anasema jamani, tumeshachoka kula ugali maharage. Tugome. Sawa? Inapikwa hapo sufuria afu anaiangalia tu hivi. Sufuria yule pale, nguna limeshawekwa pale tayari, afu pale tayari maharage ya kutosha ishachemshwa pale, afu hawaendi kula. Wanafunzi wa boarding hao. Nani ameanzisha? Baadaye ndo anaanza kutafuta chimbuko.
Kwa maana yake Simba
Pale Simba ukiangalia Hata kama hakuna hiyo kitu scenario ya aina yote ya mgomo kwa wachezaji, lakini kuna namna inaashiria kwamba wachezaji wa Simba wako tortured, wako tired, akili haitaki kabisa kucheza, sio wapambanaji tena uwanjani, sio wafia timu tena uwanjani, sio wakulilia point tena uwanjani.
wamegoma kufunga magoli.
Yaani wako pale kwa ajili ya kutimiza tu, bora liende ligi ishe. Yaani Simba unaona kabisa sio wale wapambaniaji kwamba sawa tumefungwa.
Wanaona kabisa kama ni ngumu kwenda kutoa bingwa ligi kuu.
Umefungwa mapema, unashindwa kurudisha goli, unarudisha goli jioni tena kwa mkwaju wa penalti. Sawa? Lakini wamefungwa mapema Duke Abuya, lakini wakashindwa kurudisha. Simba ile kipindi cha nyuma, Simba ukipiga goli ndio umewachokoza. Yaani Simba ulikuwa ukiwapiga